Tuna jambo letu la hapa sisi kama wajasiriamali wa ndani ya nchi, vijana wadogo, tumekuja sasa hivi na aina ya restaurant, mfumo wa kitu kinaitwa food fast. Nini maana food fast? Lakini sisi ni food fast, kwamba matayarisho yetu ya chakula, chakula chetu kinachezwa kwa ubora, quality, viungo, maandalizi. Ukizungumzia nyama inapotoka kwenye mifugo ikaandaliwa, ikasafishwa, ikatengenezwa na kuwekwa jikoni, ukaletwa juu ya meza. Ule mfumo kidogo ni tofauti ambao mmeuzoea wa fast food, ambao inakuwa ni mass production. Nyama kidogo imewekwa katika freezer, preservation ya muda mrefu. Kiafya, mafuta, cholesterol na vitu kama magonjwa yanayofanyisha sasa hivi vijana wanakuja wanakuwa na mili ambayo ni minene, hawana afya, pumzi. Lakini sasa chakula cha ambacho tunaleta sisi ni cha ubora, maandalizi yake. Kwa hivi leo tuko hapa na hichi ndio kituo chetu cha kwanza cha Lekoil rasmi, na kifungua cha hapa Upanga Muhimbili, na kuna vingine ambavyo vinafuata location tofauti tofauti, ikiwemo hapa Dar es Salaam na huko nje mikoani, tukicollaborate na ndugu zetu wa Lekoil. Wanajali sana discipline, wana integrity, ethic ya muda kazini na vitu kama hivyo hali kadhalika. Sasa situation kama zile ukijaribu kuziimplement hapa kwetu Tanzania, umwambia mtu fika saa 3, atafika saa 6. Sasa hapo kidogo kauli mnapishana. Ndo namba moja ni hicho, lakini namba mbili, changamoto nyingine ambazo tumezipitia, yani sometimes kwa sababu sisi tuna trade kwa bei zile zile ndani ya miaka 6, unakuta prices za bidhaa zina fluctuate, lakini sisi tumekwama katika price setup ya miaka, yani ya bei ya mio kwa miaka 6. Unaelewa vizuri? Hiyo nayo ni nyingine. Lakini la tatu, tatizo sio tatizo. Tatizo ni kuface ile tatizo ukaweza kulitatua. Ukatizama kwamba ukatega list zako, advantages za tatizo, pros and cons. Ipi ina matter zaidi? Okay, kuna pros nyingi ambazo unaweza kufanya nini? Ukaeliminate hizo situation. Kwa tumepambana kwa kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo Mama Rais Mama Samia alikuwa anavipigania sana ni kuona vijana wengi wakiingia kwenye biashara na ile sera ya Tanzania ya viwanda ni kuona vijana wengi wana invest.
Ndio.
Kuna namna sera hiyo wewe kama kijana ukiwa kama mfanyabiashara imekusaidia kwa asilimia ngapi?
Kwenye Tanzania ya viwanda, mimi naomba ningempelekea hapo mzee wangu ambaye sasa hivi yuko kwenye idara hiyo.
Sasa.
Ndio.
Yeah. Kwa kusema ukweli ni kwamba sasa hivi Tanzania imefunguka, fursa ni nyingi, wawekezaji wanaingia nchini wengi, lakini pia ukienda kwenye sekta ya utalii, watalii wanaingia wengi sana nchini. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa vijana wafanye kazi, wawe na discipline ya kazi, wasiwe wanakaa wanalalamika tu mitaani. Kazi ni nyingi, lakini discipline ni kitu cha msingi sana. Kama alivyosema ni kwamba kitu cha kwanza kujali muda, lakini kitu cha pili kuwa na adabu kwenye kazi. Ukiwa na adabu kwenye kazi ni kila kitu. Utawaheshimu watu, utaheshimu kazi na utaheshimu kila kitu. Tukiweza kuyamudu haya, naamini kila mtu atakula kutokana na kamba yake. Kwa hiyo wito wangu vijana, badala ya kukaa tunakuwa tunazungumza mimi sina ajira, sina hichi, sina kile. Ajira zipo nyingi sana. Inategemea wewe mwenyewe umejipanga vipi, unataka kufanya nini. Fursa ni nyingi sana. Sasa hivi ni Tanzania ya viwanda, Tanzania ya utalii. Watu wanaingia, watalii wanakuja, viwanda vinawekezwa, serikali viwanda vinaongeza pato la taifa, lakini pia vijana wanapata ajira. Kwa elimu yoyote kuanzia darasa la 7 mpaka kuendelea, kila mmoja anafanya kazi kutokana na elimu yake, akili yake na uwezo wake. Na sometimes pia elimu sio kwamba ndio inakufanya wewe uweze kufanya vitu vikubwa sana. Mtu alikuwa hana elimu, ana bidii, anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi wito wangu tupambane, tufanye kazi, tuwe na heshima kwenye kazi, tutafika tunapotaka kufika. Sasa hivi Tanzania ni salama, tupige kazi.